Napenda niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kushughulika na swala hili. Wakati viongozi wanaongea, nilikuwa na tafakari zile R nne za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika mazingira haya tunaona ile R ya mwisho ya resilience, namna ambavyo tunaweza kuhimili, na tayari sisi kama walimu tumeonyesha tunaweza kuhimili mazingira yaliyopo despite ya mazingira magumu yaliyopo. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana walimu wenzangu kwa kuendelea kulea vijana, na ninaamini kwa sababu shule hii imeshatambuliwa kama ni shule mahususi ya kuweza kuchukua wanafunzi wengine kutoka maeneo mbalimbali, tunaamini kwamba tutajipanga vizuri kuweza kuwatunza wanafunzi hao na kuhakikisha kwamba wanapata elimu yao. Katika Wizara ya Elimu tunasema hakuna atakayeachwa nyuma. Hata katika mazingira haya ya changamoto bado tunatambua kwamba wanafunzi wana haki ya kupata elimu na hakuna atakayeachwa nyuma. Kwa maana hiyo, tunajua jitihada nyingi zimeshafanyika kupitia serikali ya mkoa, lakini pia na wadau wengine mbalimbali. Sisi tumeleta kama alama ambayo itakuwa ni msaada kwa wanafunzi ambao wapo katika mazingira haya, wale ambao wamepata athari za mafuriko waweze kuendelea na elimu yao. Hii ni msaada tu kwa muda huu mfupi, lakini mipango mbalimbali ile ya muda mrefu ndio ile ambayo Mheshimiwa Waziri wangu ameiongelea, na kwa pamoja Wizara ya Elimu na TAMISEMI tutakwenda kuhakikisha kwamba vyoo, mabweni, vifaa vya kujifunzia na kufundishia vyote vinakuwepo hapa kwa wakati, ili vijana wetu waendelee kupata haki yao ya elimu. Kwa hiyo tunachowasilisha hapa ni kama gesture tu, lakini utaratibu mzima wa kiserikali upo kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanajifunza katika mazingira yaliyokuwa salama.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.